Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na mada adhimu kabisa na somo zuri kabisa. Ni kuombe ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida kwa somo ambalo kwamba leo tunakwenda kulileta na tunalihudhurisha kwenu biidhnillahi ta'ala. Niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu wa subscribe, usiache kulike ama una comment yoyote usiache kucomment hapo chini. Leo mada inasema kwamba ili ukitaka dua zako ujibiwe basi anza na maneno haya. Ukitaka dua zako ujibiwe basi anza na maneno haya, au ukitaka dua zako ujibiwe haraka basi anza na maneno haya. Hii ndo mada na maudhui ambayo leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala. Bila kupotezea muda wako ndugu yangu, twende nikuelekeze kwanza vitu vya muhimu, alafu kisha baada hapo nikuelekeze maneno machache mafupi ya kusema ili dua yako iweze kujibiwa biidhnillahi taala. Kwanza, kuna nyakati nzuri ambazo hizi ukiomba ni rahisi kujibiwa. Dua muda wote unaweza ukaomba, muda wote unataka mwenyewe unaweza ukaomba, lakini zipo baadhi ya nyakati ambazo hizi ukizitumia ni rahisi sana dua yako kujibiwa. Kwa mfano, kila siku kuna muda baada ya salati, kabla salati subhi, bimaana kuanzia saa 9 kwenda saa 10 kwenda saa 11. Hizi nyakati hizi Mwenyezi Mungu wanashuka, alafu wanauliza nani mwenye shida. Nyakati bora na ni muhimu sana mtu kuomba dua katika nyakati hizi, lakini unaweza ukaomba dua katika nyakati hizi vile vile usijibiwe, isipokuwa kuna maneno kama utaanza kuyasema maneno haya utakwenda kumlazimisha Mwenyezi Mungu akubali dua yako ama ajibu dua yako. Nitakutajia hayo maneno. Kwa nyakati ya kwanza ni asubuhi, kabla ni kuanzia saa 9, saa 10 kwenda saa 11, na vile vile katika muda baada salatul asri. Hizi kwa kila siku ni nyakati mbili muhimu sana kwenye kuomba dua sana. Unajua hata wewe una mtu na shida naye, lakini ukajua sasa huyu fulani mimi ninamhitaji anipe jambo fulani, lakini nikimwendea kwa muda huu sidhani kama atanipa. Kuna muda maalum utautega kwamba nikienda muda huu lazima atanipa. Na Mwenyezi Mungu naye hivyo hivyo, kuna nyakati hizo ukienda kuomba Mwenyezi Mungu lazima anakujibu. Kwa hiyo ni kuanzia saa 9 kwenda saa 10, 11, ile theluthi ya mwisho ya usiku, na baada la asri, baada ya salati la asri kwenda magharibi. Lakini vile vile kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, kwa maana usiku wa Jumatatu na usiku wa Alhamis. Usiku wa Jumatatu ina maana ule usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ukautumia, na siku ya Jumaa Alhamis ina maana ule usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis. Hizi nyakati nzuri sana na mtu kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi kama ukitumia nyakati hizi dua zako ni rahisi sana kujibiwa. Nyakati nyingine ni ile siku ya Ijumaa. Ijumaa kuna lisaa au kuna saa ambayo mja kama atasimama na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, basi Mwenyezi Mungu dua hiyo lazima ataijibu, lazima ataijibu. Kwa hiyo nilikuwa nakuelekeza kwanza nyakati gani nzuri kuomba, kisha baada hapo nikuelekeze maneno uyaanze hayo kuyasema, kisha baada ya hapo ndo uanze kupeleka dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijazileta hizo nyakati, niwatangazie ndugu zangu, tuna wanafunzi wa form 4 ambao wanakwenda kwenye mtihani wa mwezi ujao. Tuna dua maalum tutaianza tarehe 3 ya mwezi wa 11, itakuwa ndani ya siku 7 dua hiyo. Kama na wewe una mwanao mwanafunzi, basi comment jina lake hapo chini inshallah. Una kijana wako ambaye ni mwanafunzi, basi weka jina lake hapo chini inshallah. Utakwenda kwenye dua hiyo. Wale ambao wanakwenda kufanya mtihani wa form 4, basi kama una mwanao form 4 weka jina lake hapo chini. Twende sasa Nikakuelekeze maneno ya kuyasema kabla kuomba dua. Tuanze na maneno ya mwanzo kabisa ambayo utakayosema kabla ya dua. Katika dua zako zote utakazoziomba, penda sana unapoomba dua, jambo la mwanzo kabisa, anza kwa kuleta istighfari. Anza kwa kuleta istighfari. Siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda labda amekukasirikia, huenda labda kuna mambo unayafanya Mwenyezi Mungu hayapendi, dua zako zikawa zinakwama. Lakini kitendo cha kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kuyasamehe yote. Mwenyezi Mungu anakwenda kuyavunja yote yale ambayo kwamba alikuwa anakuchukiza nazo. Angalia watu wa Nabii Nuhu alayhi salam, baada ya kumuudhi sana Mwenyezi Mungu, baada ya kupinga sana amri za Mungu, Nuhu aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, aliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Mkimtaka msamaha Mola wenu mkafanya istighfari, yursil samaa alaykum midrara, akamwambia basi Mwenyezi Mungu atawateremshieni mvua, mvua ambayo yenye baraka, yenye neema, mvua ambayo haina nakama ndani yake. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidisheni mali na watoto mkileta nini? Istighfari. Kwa hiyo hata wewe unapoomba dua, basi anza na astaghfirullah, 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 au astaghfirullahi alazim wa atubu ilaihi, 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 wa astaghfirullahi alazim wa atubu ilaihi, wa astaghfirullahi alazim wa atubu ilaihi. Unaweza ukaenda hivyo, ama ukasema tu astaghfirullah, astaghfirullah kwa idadi yote ambayo utakayeweza. Ukiweza mara 100, ukiweza mara 500, ukiweza mara 300, unaanza kuleta kwanza istighfari. Jambo la pili katika dua zako utakapoomba, baada ya kuleta istighfari, nenda kumshukuru, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana utakapoanza sasa baada ya istighfari useme alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumsifu Mwenyezi Mungu, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana utasema alhamdulillahi rabbil alamin, alafu utasema wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza kusema maneno hayo, basi unaruhusiwa kuomba hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Mwambie Mungu haja zako, mwambie Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo wewe yanakusibu, yale ambayo kwamba wewe unayahitaji kwa Allah, yale ambayo kwamba wewe unataka Mungu haya akupe, mwambie hata kwa Kiswahili. Ukimaliza dua yako mwishoni kabisa, malizia kwa kusema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ukifanya maneno haya na ukapita katika utaratibu huu nayokueleza, wallahi dua zako zitajibiwa haraka sana. Anza na istighfari. Istighfari unapoanza unakwenda kumbembeleza Allah, unakwenda kumlazimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu dua yako. Pengine Allah amekukasirikia, pengine wewe ni mtu wa maasi, pengine wewe ni mzinifu. Unaweza ukaomba dua Allah akaziweka dua zako pending, lakini unapoanza na istighfari, Mungu anafungua ile milango yote sana, anaanza kujibu dua zako. Kwa hiyo utaanza na istighfari. Ukimaliza istighfari unakuja kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha baada hapo unakwenda kumswalia Mtume Muhammad kwa kusema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Kisha baada hapo unamwambia Mungu shida zako hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Unapomaliza dua yako mwishoni kule, malizia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, yakamate maneno hayo na shika utaratibu huo, dua zako biidhnillahi taala zitakwenda zitafanikiwa. Leo nimekuja kueleza utaratibu huo ili uombe dua kwa utaratibu huo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali na atazijibu dua zako biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo, lakini kama nilivyokuambia tutaanza dua za wanafunzi wa form 4 wanakwenda kufanya mitihani. Tutazianza tarehe 3 mpaka tarehe ya mtihani. Kwa hiyo kama una kijana wako mwanafunzi, basi comment jina lake hapo chini, tutakwenda kulijibu, tutakwenda kulichukua, tutajumuisha katika dua hizo za mtihani wanakwenda kufanya wale wanafunzi wanaosoma form 4 biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa inshallah. Usiache kulike darasa zetu kama una comment yoyote, ama usiache kusubscribe ili uweze kupata faida kubwa kutokana na mada Na darasa ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.